Yes. Ah, mambo? Ya, pia mimi niko poa. Naongea na Eunice. Ah, yule sister yake Hadija. Ya. Ya, nimetafuta namba yako sana. Nimetafuta namba yako sana. Na unajua wewe nakuona hapa nyumbani sana sana, unakuja unaenda, unakuja unaenda. Sijapata muda mzuri wa kuongea, but nikaona it's good nitafute namba yako nikupigie. Ya, pole, nilikuwa nataka kukuuliza labda kiwango chako cha masomo kikoje? Yaani azini umesoma mpaka wapi? Ah! Uko na degree? Wow. Congratulations. Congratulations. Degree ya Public Administration. Bas, sasa ona. Wewe utanifaa. Utanifaa kwa sababu gani? Nilikuwa natafuta mtu kama wewe katika ofisi yangu. Ya. Of late tumekuwa na shida za makesi na clients wangu wamekuwa wakilalamika, hata surveyors pia wamekuwa wakilalamika kwa sababu hatujapata mtu anaweza tusaidia kuhandle vitu kama hizo. So kitu utafanya kesho niletee documents zako zote kwa ofisi tafadhali, nakuomba. Ya, alafu nitumie email, ya nitumie email yako sahi sahi. Ya. Alafu pia nitakumail, utatumia documents zako in soft copy, then hard copy uniletee kesho, original plus photocopy. Tafadhali usikose. It's okay. Okay, nakutegea. Ah, mama shikamoo. Mama shikamoo.
Sindauya kwewe, sindauya kwewe, sindauya kwewe, minunekudza kamare. Sindauya kwewe, sindauya kwewe, sindauya kwewe, minunerewa ni nzalano. Sindauya kwewe, sindauya kwewe, sindauya kwewe, anunerewa ni nzala kuno.
Ah, aha. We mwanamke, mwezi mzima hauko, kulikuwa na amani hapa. Sasa umerudi, maneno ambayo hayasikiki. Haya, endelea kuimba mama. Mama, endelea kuimba nikusikie.
Mimi hapa sikuletwa na matatizo na sina shida na nyinyi na wasiwasi sina. Nimekuja kwangu nyumbani, wacha nifuate shughuli zangu.
Endelea kuimba mama, nimekwambia endelea kuimba. Ona wewe mama, usifikirie watu hapa ni wajinga. Hiyo nyimbo yako yenye unaimba, kwa akili zetu tuko sawa.
Ah, dada.
Naam dada.
Wacha nimpashe.
Hebu mpashe.
We mwanamke, wajitambua ama hujitambui? Kwangu kumejazana kila kitu, si wewe hapa.
Hey, ati kwako kuna kila kitu? Mbona unashinda hapa kuangalia TV? Hata watoto wangu hawana nafasi ya kuangalia TV kwa sababu ya wewe mama.
Ala, dadangu yuko na haki. TV ilinunua na mwanangu Nice. Upo. Dadangu ana haki ya kuangalia TV hata kama ni usiku.
Hey, hey, TV.
Ona TV wewe.
Mtoto wako ajua kununua TV?
Oh, kumbe nyinyi nyote mna madharau eh? Mnanidharau mimi? Hamjui hapa pote ni kwangu? Mtajua kwamba mimi hapa ni kwangu.
We! Koma! Hapa pasiwe na shida kwangu wala kwa watoto wangu. Upo?
Mwanzo wewe ni ibilisi. Shindwa katika jina la Yesu wewe. Yote unayoongea hayo ni pepo. Ushindwe. Oh,
shindwa katika jina la Yesu wewe. Toka na uende kwenu.
Nenda wewe. Enda. Kwenda huko. Shetani wewe.
Hey, hey, ashatuachia nyumba yetu.
Wivu umetenganisha ndugu na marafiki. Wivu unavunja ndoa, wivu unaua, wivu.
Nataka kuleta mapenzi na kazi. Si ni juzi tu. Kamoja tu sasa nasema na ujauzito. Na eti ni mimi. Itakuwaje bosi akijua kuwa ni mimi? Watanifanya nifutwe kazi mimi.
Ah, Sanga. Bosi akijua ni wewe itakuwaje? Acha nikwambie Sanga. Boss alijua kitambo sana kwamba ni wewe. Unajua nini? Hapa kwenye kampuni kuna CCTV cameras zinachukua kila kitu mnachofanya. Calm down, Sanga. Boss is no more.
What? Boss is no more. You mean alikufa?
Definitely yes.
Inna lillahi.
Baada ya boss kuona mapenzi yako na Lydia yameshamiri, ukweli ni kwamba alipatwa na mshtuko wa moyo na akapelekwa Aga Khan. Baada ya kupelekwa Aga Khan, baada ya siku 2 boss akaaga dunia.
What?
Yeah.
So nice. Na mbona hujanielezea? Umenyamaza tu.
Nisingetaka kukuambia hili swala mapema. Nilitaka angalau mapenzi yako ya kifaurongo na Lydia ya kuwe kuwe. Vipi Sanga? Ulipanda na sasa umepata mavuno. Mbona unakataa mavuno yenyewe?
Yenyewe nice. Mimi Lydia sikuwa nimempenda. Mimi nilitaka tu just hit and run. Lakini sasa sana naambia kwa ujauzito na amekataa kutoa hiyo ujauzito.
Amekataa kutoa ujauzito. Na unataka atoe ujauzito.
Yes, juu simpendi kwa kweli. Mimi nitaka tu kwa fun, just have fun.
Sanga, unajua uliamua ni kuwagongea. Sasa umepanda na umevuna, mbona unakataa mavuno? Anyway, wacha nikuache uendelee na kazi. Niko na mgeni.
Okay, thank you. Acha na mimi nimalizane na hii hapa. Maana sasa kwa hiyo ina maana nitaoa mwanamke mwenye sikuwahi mpenda. Na vipi Priska akijua itakuwaje? Priska, Priska. Nisamehe. Wah.
Samahani mkuu, labda nimechelewa, si unajua tena usafiri.
Ah, Bwana Alphonse, hata usijali, hapo ulipo nyumbani. Nimekuitia kazi na niko na imani kwamba hii kazi utaifanya kwa ustadi wa hali ya juu na ujuzi wa hali ya juu kabisa.
Usijali, kwa upande wa kazi, wewe ni jukumu letu hasa.
Good. Bwana Alphonse, ona hizi documents zinaweza zikanitoa roho anytime.
Nice. Mbona unanishtua?
It's better ushtuke ili unisaidie. Unaona hizi documents? Hizi documents ni documents za shamba letu. Hili shamba ni shamba la familia ndio, lakini babangu aliniandika mimi peke yake kwa kila kitu. Sasa on the way vitu vili change. Familia yote imegeuka kinyume, inataka hizi documents.
Nice. Sasa unatakaje?
Kiukweli mimi sitaki kupoteza hizi documents na wala sitaki kubadilisha majina. Nataka kila kitu kibaki kuwa changu kwa sababu ni rasilimali yangu na ni haki yangu. Lakini nachoamini ni kwamba my dad and my elder brother, sidhani kama watakaa kimya wakisikia kwamba bado mimi namiliki hizi documents. Yaani wakae tu watulie, waniangalie tu nikiwa mmiliki wa hizi documents. Sidhani kama watakubali. Ndio maana nikakutafuta.
Nikuhakikishie hawa watu hata leo wako mbio mbio tena sana.
Na ndio maana nikaona heri nikutafute. Unajua Alphonse, wewe ni DCI. Na kama DCI ungenisaidiaje?
Oh, that's good. Utanipa contact zao ili nifuatilie conversation zao, text zao
Na calls, eh?
na calls zao.
Wow. That's so incredible. Nimependa sana hiyo idea. Anyway, chukua namba.
Wivu unavunja ndoa, wivu unaua, wivu unamaliza. Wivu unamaliza. Wivu unamaliza.
Noise upon the beat.
Tatizo ulisoma nao, ulicheza nao, ulisota nao, ulikula nao, ugali na sukuma ile time kiwa down, alafu sasa umemake do zaidi yao. Ni lazima watakuroga, ni lazima watakuongea, lazima watakusnitch, lazima watawabo na wivu watakuonea. Binadamu wanachema, binadamu wazimema, chochote kila taongea, ili mradhi umemshinda, ili mradhi umejipata, ni wivu tu atakuonea. Nina kila taarifa za kiuhakika, na yote mnayongea kwangu yanafika, mitego mnayotega nice tunapita, ambia sani feki wache kujilinganisha na yani hao hao, yani hao hao, hao nilokula nao, yani hao hao, yani hao hao. Wanataka nimaliza daily, wanakesha kwa waganga, wanataka nimaliza daily, wanakesha kuniroga. Sitaki niwataje, sitaki niwataje, ama niwataje. Niliwasaidia wakati wamekonda,